Mito jamani, mito ya baraka. Misisemi muto, nasema mito jamani, mito ya baraka. Wejo tuimbe pamoja ndani ya mito, mito ya baraka. Wakarimu, wacheshi, wanyenyekevu, mito ya baraka. Mahali ahadi za Mungu zinatimia, mito ya baraka. Misisemi muto, nasema.
Sasa ukitoka kumsifu una break, unaangalia sasa ukuu wa Mungu, unatafakari ukuu wa Mungu, wewe usiokuwa chochote mbele za Mungu. Hata kuimba kwako kunabadilika, hata kutembea kwako kunabadilika, maana ukuu wa Mungu unakufunika. Sifu Bwana, sifu Bwana daima, moyo wangu, sifu Bwana daima, sifu Bwana, sifu Bwana daima, moyo wangu, sifu Bwana, sifu Bwana daima, moyo wangu, sifu Bwana daima. Sifu Bwana, sifu Bwana daima, moyo wangu, sifu Bwana daima. Abudu Bwana, abudu Bwana daima, moyo wangu, abudu Bwana daima. Baba yetu Mungu wa rehema, tunakushukuru vile ulivyotukumbusha itupasavyo kama watoto walioitwa kwa jina lako, kama wote tulionyofu wa moyo kwa njia ya Kristo. Baba, tusaidie na neno lako hili kuona nafasi ya sifa katika maisha yetu ya wokovu, hapa kanisani, katika nyumba zetu, tunapotembea, tunapohubiri. Baba, tusaidie tuelewe vile ambavyo sifa ina nguvu ya kushusha uwepo wako. Katika uwepo wako tunashinda na zaidi ya kushinda kwa Yesu mpendaye. Baba, nakushukuru katika sifa zako Baba, tunapata msamaha na Mungu unaondolewa na kero na hofu na mashaka, kwa sababu Mungu katika sifa huchelewi. Baba, tusaidie, Baba, tuwezeshe ya kwamba jinsi ibada zinavyotupasa tuone jinsi ilivyo muhimu kuwepo kwenye ibada ya sifa, kama ilivyo kwenye ibada ya neno, kama ilivyo kwenye ibada ya matoleo, kama ilivyo kwenye ibada zote. Yesu Kristo, weka kitu kipya ndani ya mioyo yetu, ndani ya wokovu wetu, kwa Kubadilisha misimamo yetu, mitizamo yetu, namna itupasavyo Baba kuisikia sauti yako Baba, kutii maagizo yako katika jina la Yesu Kristo. Kwa watu wengi, Mungu wa rehema, kwa fariji waliotembea nao yawapasa waone na nafasi ya kukimbilia, na kwa njia hiyo Baba wakakwepa teso makubwa shetani anaachilia kwa sababu ya kuachilia neema. Baba tusaidie